Kutanko kote nilibebelele ije kutoka kuja kuntani.
Shika gari. Shika gari.
Mimi nashika baba, mimi kama mama nani yenyewe unakaa ndani hapo
Kamata we. Nyanyuka
Wewe sasa wewe
anakusimama.
kamata ukamata we.
endesha.
Takutia mambo mpaka bana azimie. Kamata kwa koteni bana tuondoke zetu bana, changamka we.
Changamka basi.
Halieleweki.
Sasa mimi najua njia, si mnielekeze.
Si huku.
Ha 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 ha. Huyo si yule baba ulimpata kilabuni huyo.
Nendeni.
Wewe si utangulie.
Nguo yenyewe nyeupe, ya chini nyeupe.
Sasa kama mimi najua njia.
Wewe tangulia bwana, usiku moja kwa moja wewe tangulia. Tangulia, kuna kitu ni nataka hapo.
Alafu huyo mzee. Maana hata wewe ulikuwa wajamba wajamba kuliko kwenye tu wakosea nini au wivu wa yule mwanamke baada ya kuniona mimi niko na mke wangu nyewe. Hata wewe ulikuwa wajamba wajamba. Yaani huna jamba baba, huna jamba. Nilishindwa kunena muda kwa sababu yule mwanao yuko hapa, ningenenaje? Sasa nanena kwa sababu ile ashatangulia. Hacheni lomba ya nyie. Hauya waumiza kwa yule mwanamke mie. Mzuri sana.
Hapa sina watoto na malazi.
Ah, twende tukapiga kazi.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya. Ah, ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Mzee Zungwa Zumai. Bi Fatuma ndo mke wake, Mzee Zungwa Zumai. Kitakaona pano pili wake, Mzee Zungwa Zumai. Amchanganyi vibao hakuna se, Mzee Zungwa Zumai.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya. Nisha naye na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda amwacha take asitake.
Unatoka wapi? Leo na siku ya ngapi ndio unarudi? Na kwa nini uliondoka nyumbani kwangu bila ya ruhusa yangu? Mara ya mwisho nilikwambia nini?
Ulisema mtu asitoke.
Na kwa nini ulitoka?
Baba nisamehe.
Ina maana wewe umezaliwa au umejizaa mwenyewe? Kwa nini? Kwa nini? Simama, simama. Simama! Kwa nini? Ina maana wewe kila siku ninapokufundisha tabia hutaki kuelewa, maana yake nini?
Ah, hey, Nisha leo kauingia mkono wa baba yake.
Nyanyuka nikwambia.
Wewe baba Nisha.
Kuwa na adabu. Nilishasema umlani sitaki atoke mtu bila ruhusa yangu. Mpumbavu mmoja. Ina maana mimi unaniona mimi bwege, unaniona mimi mjinga sio? Nakuuliza. Eh? Mjinga mmoja.
Wewe basi mwanangu, basi basi.
Toka hapa. Toka! Mtoto gani usiosikia wewe? Umekuwa kama umepatikana chini ya mbuyu bwana.
Wewe Nisha mwanangu, babako wewe atakuumiza. Nisha wewe usikii mwanangu. Wewe mtoto una matatizo gani? Unakuwa kama hujazaliwa. Una baba na mama wewe? Wewe mbona uelewi mtoto? Eh? Faida yake umeiona? Nilikwambia mimi usitoke. Nisha usitoke. Lakini mtoto wewe unielewi hata kidogo.
Ah, ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini.
Baba!
Ah, bonge. Baba bonge.
Ndio.
Za siku nyingi.
Ah, safi.
Upo?
Ipo baba.
Unazidi kuwa mnene.
Ah, kama unavyoniona.
Asante haile gia, haile gia.
Hatari. Yaani mimi nyama nakula.
Nyama unakula au nyama wewe? Ai, basi la sa mchongo.
Na naona umenunua gari sasa hivi baba.
Ile gari nafanyia kazi.
Wacha.
Hey, ni hatari.
Ah? Ah.
Sasa bonge hatari.
Wali mjini kuendelea baba.
Sasa tusimalize maneno mengi.
Eh.
Hapa cha muhimu tuje nyumbani kwanza kwa kujue hapa barabarani.
Basi sawa baba.
Eh, kwani geuze gari.
Wacha.
Eh, gari hii gari.
Ah.
Eh, gari tunakutana gari kwa gari, gari hiyo.
Gari Ah.
Panda!
Ni ah.
Nipandishe kidogo sijapanda kazi muda mrefu.
Japanda gari ya baba.
Eh, sasa gari bonge, hodi hapo.
Baba kanunua gari. Baba kanunua gari.
Gari.
Gari gari.
Gari hiyo. Baba.
Umeona baba alivyokupiga? Umeona faida ya ujeuri? Umeona baba alivyokukunyuga? Hivi mtoto una matatizo gani? Wewe mtoto kwa nini unanifanyia mambo hayo? Au unaniwekea vikwazo gani katika ndoa yangu? Unataka babako aniache? Umlete mama unayemtaka wewe, si ndio? Kwa nini wewe mtoto uelewe?
Mama, sasa unaongea maneno makali hivyo.
Ah, kwa sababu unayofanya mimi yananiridhisha. Hivi kila siku ninavyo mara nimepigwa na babako, mara nafukuzwa, mara ananikimbia, wewe roho yako kwako, si ndio?
Mama, bado unaonea huruma mimi mwanao, angalia baba alivyonipiga. Si nimevimba mimi mama.
Nikuonee huruma kwa kipi? Nisha. Mpaka mimi nikuonee huruma wewe kwa kipi? Kwa hayo unayoyatenda. Wewe si umeomba msamaha kwa babako hata wiki mbili bado. Si umeomba babako nisamee sirudi tena. Leo umefanya nini mwanangu?
Mama, naomba unisamehe mama. Haitojirudia tena.
Mimi naona sasa tunakokwenda baina ya wewe na mimi na kutolea radhi.
Mama,
Kweli mwanangu, siwezi kukuvumilia. Mimi ndoa yangu bado naipenda wenzio. Alafu mimi mume wangu bado nampenda, tumeona toka tukiwa wadogo. Hivyo mrumi mwanangu niachike, nitakwenda wapi? Nani ataweza nyumbani kwake aniweke mimi umri huu? Nani? Zide mimi na mume wangu tukae tuumalize mwendo. Wewe unakuja unaingilia kati. Kila siku vikwazo, unatafuta nini? Hebu niambie kwanza unachotafuta mimi wewe nini?
nisamehe. Mimi mwanao, usifanyie hivyo.
Au niondoke? Ndio utafurahi na roho yako kae wewe na babako. Mimi niondoke labda. Si ndio?
Hapana.
Ila
Mimi naomba tu unisamehe basi. Yaani baba hata kumkaribia hivi mimi naogopa. Yaani kwa jinsi pale nje nilipochezea makofi.
ulimwambiaje babako wiki mbili za nyuma? Je, na leo umefanya nini? Nisha, hii dunia sisi ndio tulianza kuzaliwa na tunajua mbaya na nzuri katika dunia hii. Alafu wewe hicho unachokifanya utakuja kujuta baadaye. Mimi ninachojua mtoto anasikiliza wazazi wake, lakini mtoto tusikilizi sisi. Wewe kuta upo kwa Mpemba, Mpemba na wewe Nisha. Kama nitaufunua tena mdomo huu kukwambia hili wewe, labda mimi sio mama yako, lakini kama wewe umekaa kwenye tumbo langu ukirudia tena wewe, dunia itakufunza, sio mimi abadani. Wewe nimemaliza, unisikii tena nikiongea.
Yes, honorable. Kwema. Wenda wapi nyie? Wewe, mwenda soko. Kaka unataka uda gani kuagiza? Hebu njoo kwanza. Wewe. Kwanza kuna maneno yangu matatu tu nataka nikuelekeze wewe. Na pia mawili ni kuombea wa matano. Wewe humezawa, humezaliwa.
Umezaliwa?
Wewe. Alhamdulillah. Maana mambo mengine hapa sio kumshukuru Mungu. Pale zangu natoka, nitoka kona waona kama wewe malaika umeshushwa kutoka angani.
Wewe.
Unajua kumeumbika wewe. Mtoto wa mzuri umejaliwa kila kona la mtaa mtoto wewe. Mwenyezi Mungu kakutia minyama, kakujaza minyama rundo tele. Yaani Mpemba mie. Si mtu mpenda wanawake, lakini kwako wewe utaniwea radhi yake Mungu natamka mie nakupenda wewe. Yaani nakuhitaji, nimekuravu, nimekubirivu. Mimi sinywi maji nikakuona hata kama nilalapo pia nakuona wewe, nakupenda kweli kweli. Na niko tayari kufanya jambo lolote kwa wale ambao kama nyie. Haki ya Mungu mimi pesa bilillahi na muomba Rabbana hanipe mwanga bana. Mimi pesa yangu yote nyumbani nenda kukupatia wewe.
Umemaliza ubaya.
Mimi nahitaji mali mama. Ala. Halafu kama wasikiaga mtu aitwa Mpemba hata nini? Mimi ndo Mpemba wa bara tawala mzima Dar es Salaam hakuna mtu saa kama Mpemba.
Wewe.
Kwani wewe hujaanza ulipata jina langu mimi?
Nakusikiaga tu.
Leo walilala hivi bila chenga wewe. Hapa kama kukwara muno kukwara mnemba baba. Hapo shapata msha, yani kisho asova ache nini ndio. Sisi tuogopa kukabwa. Na ndio maana tunajitundua bure. Lakini hapa mama wahitaji chochote mimi nakupa.
Nimezawa katika mji ambao hauna mbambamba. Yaani hapa pesa mimi kutoka Mtawanya mpaka Mangamba ndio zimetawala baba. Mimi ndo kibino ndoa sasa. Hata Diamond namwezesha mie hiyo. Usichelewe chelewe mama, mwezi wako kusubiria kule.
Mpemba.
Hapo napogeuza macho sasa. Kama nataka kuzaliwa upya. Wajua nikueleza jambo. Wewe mzuri sana. Na siku zote asili ya mwanamke mzuri inabidi apate mume mwenye hela. Sio mume mzuri. Mie jangili nimenya hata kweli kweli. Unaponiona sura langu sana na kama nimegongwa na gari. Lakini hapa mimi najivunia sasa hapa wewe.
Kwa Mpemba hela unayo?
Kama anatengeneza mwenyewe.
Wewe.
Mie pesa kwangu hajawa tatizo. Hizo pesa utasema ndo kwangu kiwanda. Na mimi pesa mpaka nalalia. Mie.
Mpemba.
Haki ya fisabilillahi we. Haki la fisabilillahi inakwambia hapa mimi pesa utasema mie ndo natengeneza kama mashine. Kama ATM, mwanzo ATM. Sasa wewe mlembo kama wewe wavaa kigauni kama taka kuluka. Hii minywele yako ilivyotimuka timuka, mtoto mzuri kama wewe, yani kudhihirisha tu kwamba vijana hawana matunzo na hata huyo uliokuwa naye huyo hana uwezo wa kukutunza wewe. Utazeheka. Utazeeka mapema bwana. Nipe bahati yangu nifungulie milango mimi tukakae na malaika wewe.
Basi Mpemba. Nitakupa jibu pako.
Usitake kuitia mie la moto. Halafu usiku wae. Ngoja nikueleze jambo moja. Siku zote riziki alipigwi teke. Halafu chelewa chelewa mama. Wafula mpemia kuwazima. Si sahihi. Kwanza Mpemba unaonaje mimi? Ni manager wa manager mimi. Hazo hela wewe, una kijola kipya wewe. Eh? Ushakula chips mtoto wa yai wewe. Eh? Hii hapa leo tu kwanza ndio la kukutongoza tu. Baadaye na kuingizia mimi pesa wewe hatari. Yaani wewe kukutongoza ndani kukutongoza kunabidi nikulipie kukuchelewesha kwa muda wako wote. Mimi ndo Mpemba wa bala wewe. Hapa mimi pesa natengeneza mwenyewe. Natamani hata nikuchumua ino midomo.
Basi utakuja pale nyumbani.
Eh?
Karibu. Karibu sana.
Ah, asante sana.
Tuende tukakuletea chakula sasa. Ngoja. Kuwa na amani.
Baba huyo. Ah. Baba ni naye. Anaitaka naye. Baba.
Mwanangu.
Ah. Ela. Sasa mzazi akiwa duniani furahi kabla ya kuondoka.
Sasa.
Baba, chakula mbona kingi?
Wewe mimi nishakula. Kuwa na amani kabisa mwanangu.
Ah, tule wote bana.
Kula. Mimi nishakula, kuwa na amani, wewe ndio mwanangu mgeni kula.
Sawa.
Sasa mwanangu Bonge, hapa ndio nyumbani ninakoishi.
Na kaka yuko?
Yupo, kenda kwenye mizunguko yake. Lakini kaka yako huyu, kaka yako sasa hivi. Mtundu akili jana hapa mtaani kote kavuruga. Sasa hivi sio jina lile, anasema anajulikana hapa kwa Mpemba.
Eh?
Si jina la kiuni. Jina la kiuni.
Yaani kajibadilisha.
Uko mtaani mtundu hatari, anabadilisha mademu, anagombanisha magari kila siku. Mimi napata ikae kafa baba yake.
Ah, na unafanya kazi gani?
Hapo mwanangu Bonge, kazi naifanya hapa mimi mchanganyiko. Taka tunabeba, machupa tunabeba, tukute mafundi saidia sisi tunafanya kazi, si hadi kulima tunalima vibarua. Ndio maisha yetu ya mjini hapa.
Yaani ina maana hizi ndo kazi ambazo unazifanya wewe mjini na ndo zinakupa wewe chakula hichi na kulipa kodi hapa hapa.
Sasa nikutende mwanangu Bonge.
Sasa baba, mimi nimekuja huku nikategemea nitakukuta katika hali ya utulivu ambayo umetulia, yeye ndo anafanya kazi ya kukusaidia wewe, lakini wewe mwenyewe kumbe ndo unafanya kazi ya kujisaidia wewe mwenyewe.
Sasa nitafanyaje mwanangu Bonge?
Sasa kulikuwa na haja gani ya kutoka kijijini kuja mjini kuja kutafuta maisha eh? Na kulikuwa na haja gani ya kukupokea wewe?
Mwanangu Bonge, mimi kikaa mimi siri. Na mimi nikachakalika.
Baba, sio kweli. Ina maana yeye anaendekeza umalaya, afu yeye hapo hapo anakuja na mademu zake humu humu ndani anagonganisha magari, si ndio?
Mwanangu Bonge.
Wala zake anatumia kwa upumbavu.
Wanawake siku hizi hakuna mwanamke anotongozwa akafikiria jibu yeye. Uzuri wako, mawazo yako mbona ya tofauti? Halafu mimi Mpemba waniona mimi. Inatongozwa mimi. Mimi ndio wewe mwanamke wa kwanza kwanza kukutongoza. Mbona unajipotezea bahati?
Hai, natumaliza hoja kwa mapema sasa. Shakusha masela. Ushakubali la una waibu tukufunga funga. Basi nikukubariki. Sasa wewe mie baadaye naja. Si pale pale kichochoroni ba. Mie naja kukuchukua wewe. Sawa?
He. Wewe wafahamu rafiki yako Halima wewe?
Halima yupi?
Halima huyu, Halima mfahamu Halima wewe?
Halima yupi? Kuna Halima wengi.
Mtoto wangu kamili.
Ah, kumbe yule.
Nipa salamu zako wewe. Jana nishakutana naye sokoni mie. Ngoja nikupe.
Salamu gani tena?
Ah, njoo pale wala hata hofu.
Nitafuta namna ya kuondoa watu pale. Kilichonifanya mimi moyo wangu unadunda sana. Haswa kina uzuri umepita mpaka malaika.
Kumbe.
Haswa sasa sisi pamoja. Mzima usiweze kupenda. Wallahi nakupenda haswa nakupenda ili wewe wangu wewe.
Ndio napenda mimi.
Wewe kasikia ni harwata ni mpemba baba. Halafu wewe pesa mimi si shida zangu. Pesa haka mtoto mzuri kama sio kuvaa t-shirt kama ndio kimbiza hasara. Wallahi na pia habari unashuka na gari lako. Watu nikabidhi nyumba tuone la hayati. Mimi nasikali wale kisha sasa
Basi ndio naenda sokoni. Achelewe kwa
hauna.
Baada eh? Hai, jewe ndio waenda bwana.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka.
Mpaka nakuonyesha magari. Wanamgombania.
Baba, huu ni ujinga ambao yaani usiweza kuvumilika kwa kweli. Yaani bado yeye akusaidie wewe kwa huo umri uliofikia au uliokuwepo nao, yeye ndo anafanya upumbavu wake, ufuska wake, ujinga, yaani da.
Siku nakwambia akija wewe, akija mtu utakao utamuuliza siku kukutana naye hapa hapa.
Basi hapa ndani patachimbika. Sasa mimi nasemaje? Kama mambo yenyewe ndo hayo, mimi hapa tutabanana hapa hapa, siondoki. Na nilikuwa na mpango wa kuondoka, lakini siondoki. Kama hali yenyewe ndio hiyo, kama unakota makopo tutakota wote, na kama hizo kazi zote ulizoniambia hapa tutafanya wote. Alafu yeye nataka nimuonyeshe. Yeye si mkubwa, mimi nitamuonyesha kama yeye anagonganisha magari, mimi nitagonganisha vikombe humu ndani. Upo mbao tunaleteana. Kwani ulivyo wewe, kila kitu fanya wewe. Alafu yeye mwenyewe anakuja hapa hapa analeta upumbavu. Baba, nimeingia. Nimeingia?
Umeingia.
Nimeingia?
Umeingia bonge.
Subiri.
Kula baba, kula kula basi kula.
Mimi chakula chenyewe kimeshaniingia nyongo baba. Yaani kimeshaniingia nyongo, yaani hakipandi. Tabia gani hizi tunaleteana? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuja huku? Haya, na huyu madini kwa.
Sasa baba, mbona mmekula chakula chote?
Chakula alikuwa anakula kaka yako hapa.
Oh, yaani hujaacha tu mambo yako.
Mimi sijakula, mimi nimepika, nimeacha ili tuje kula wote. Nyewe mmekula mmemaliza.
Sasa mimi ndo kwanza naingia leo hii.
Bwana ingebidi umsalimie.
Eh? Hata kusalamu hamna.
Eh.
Unaanza unalalamika chakula, chakula bei gani?
Ndio hapo. Ana mind.
Kwanza unajua kupika. Mlango wangu ni kusifia. Ah, unakuja hapa unaongea ongea ujinga. Kwanza mimi baba, ameacha ugonjwa wake kwa kupanguka.
Bado anaendelea kama kifafa.
Ah, baba. Ah, tabia imenishinda kwa kweli.
Usipigane. Wewe kaa muelekeze mambo yaende vizuri, tuwe kama familia moja.
Sawa. Yaani